Niwase ndugu zetu wa TANAPA na Ngorongoro ambao ndio wanafanya wana wajibu wa kuhakikisha biashara ya utalii inakuwa, basi angalau waweze kulitangaza zaidi maeneo haya, vivutio hivi ambavyo viko katika mkoa wa Tanga. Ndugu washiriki, mkoa wa Tanga una fursa nyingi sana kiuchumi na ni mkoa ambao umependelewa kwa kuwa hub ya kibiashara. Maana sasa tuna bomba la mafuta kutoka Tanga ambalo kutoka Uganda ambalo litaishia hapa Tanga. Maana yake sasa linaenda kufungua uchumi wa Tanga kwa namna ya kipekee sana. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulikuwa tunaongea hapa sasa, tuone sisi wa Tanga, Wanatanga tuamke, tuutumie fursa hizi ambazo zinakuja na bomba hili la mafuta kutoka Hoima Uganda. Lakini pia serikali ina mpango mwingine wa ujenzi wa bomba la gesi kutoka Dar es Salaam kuja Tanga na kwenda mpaka Mombasa. Maana yake Tanga sasa mna fursa nyingi za kushiriki, kujiletea, kujiinua, kujiinulia, kujipatia kipato, kuinua uchumi wenu.
Naitwa Michael Christian Makombe, ni afisa mkuu wa masoko kutoka Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro. Tumekuja kushiriki katika maonyesho ya biashara na utalii hapa Tanga ili kutoa hamasa kwa wananchi wa Tanga na Tanzania kwa ujumla ili waweze kutembelea kwenye vivutio vyetu ambavyo sisi mamlaka tunavisimamia. Kimsingi, licha ya usimamizi wa eneo la Ngorongoro, Mamlaka ya Hifadhi ya eneo la Ngorongoro tulikabidhiwa pia usimamizi wa mapango ya Amboni ambayo toka kipindi tumeyachukua tumefanya uboreshaji mkubwa kabisa, ambayo sasa eneo hilo limekuwa na mandhari ya kuvutia na kuwawezesha wananchi na watalii waweze kutembea katika eneo hilo bila bughudha yoyote. Kwa hiyo natoa rai kwa wananchi wa Tanga na Tanzania kwa ujumla, basi tujenge hulka kwa tunatembelea maeneo hayo, hususan pango la Amboni ambalo liko ndani ya jiji la Tanga, vile vile katika vivutio vingine vya eneo letu la Ngorongoro vilivyoko mkoani Arusha.
Naitwa Afisa Uhifadhi Jerome Boniface Ndambi. Tuko hapa kwenye maonyesho haya kwa ajili ya kushiriki kukutana na wadau mbalimbali na wajasiriamali kuweza kuwatangazia vivutio tulivyonavyo katika hifadhi za taifa, ukizingatia mkoa wa Tanga ni kati ya mkoa ambao una hifadhi za taifa, kwa mfano Saadani, hifadhi ambayo iko jirani zaidi ya Mkomazi, lakini zote hizi zinahitaji uelewa wa wananchi waweze kufika na kutalii maeneo haya. Na katika biashara hii tumeweza kuandaa trip au safari za kwenda kuona wanyama. Kwa hiyo tumeandaa trip tarehe 5, na watu watachukuliwa hapa asubuhi, watakwenda kwa gharama za shilingi 65,000 katika hifadhi ya taifa ya Saadani, na pia watakwenda Mkomazi kwa shilingi 75,000. Zingatia hifadhi ya Mkomazi sasa hivi ni kati ya hifadhi ambazo zinatunza faru, kwa hiyo ni kivutio kikubwa sana, tunawakaribisha sana. Karibu mheshimiwa.
Ndugu zangu, eneo hili la Mwahako ambalo ni lipo katika barabara kubwa ya kwenda Pangani, nitoe wito kwa wenzetu Wanatanga jiji muweze kuliboresha ili angalau sasa, kama alivyosema mkuu wa mkoa, baadaye tuwe sasa sio tu na maonesho ya Tanga bali yawe maonesho ya kimataifa ya Tanga. Maana yake tuwe na eneo lililoboreshwa zaidi ili tuweze kupata faida kwanza kwa wapitaji wengi watakuwa wanapita katika barabara hii kubwa, lakini pia tuwavutie liwe na hadhi ya kimataifa ili angalau tuweze kupata wananchi na washiriki wengi zaidi. Lakini pia ndio njia ya kwenda kwenye mbuga zetu ambazo nyinyi Wanatanga mmebahatika kuwa na mbuga mbili muhimu sana za wanyama, mbuga ya Mkomazi na mbuga ya Saadani. Na hivi ni vivutio vikubwa sana ambavyo vipo katika mkoa wenu wa Tanga. Lakini pia mna almaarufu vivutio vingine vya utalii, mapango ya Amboni ambayo ni urithi wa utalii wa nchi yetu.